Nini?
Baba nahadithi hadithi.
Yaani wewe konki mwanangu, ukiamka tu asubuhi hadisi, asubuhi si mchana jioni, muda wote hadisi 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 leo hadisi na hadisi hadisi leo hadisi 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 tu, auambilike usikiki jamani mwanangu, kwa nini?
Bana hadithi hadithi bana.
Haya bwana, kaa hapo bwana, kushang'ang'ania lako wewe. Yaani wewe mpaka ukubwani kwako watakukoma sana wanawake. Mwanamke atakwambia mimi sitaki, utamfosi. Sitaki, utamfosi. Unaifanya kama vile kijogoo mwisho siku umebaka, kesi ya kubaka. Haya, hadithi hadithi.
Hadithi njoo, hadithi njoo, tamkolea.
Hapo zamani za kale, hiyo ni miaka hiyo, wakati ile bahari ile iliyokuwa pale kivukoni muda wao iko Buguruni, kabla watu hawajasukuma ikarudi nyuma. Sawa eh? Miaka hiyo bwana, alitokea sungura, akatokea na fisi. Fisi akamwambia sungura, sungura, wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana, lakini kwa nini wewe sungura hauoi? Sungura akasema hivi, sawa eh? Sungura akamwambia fisi, rafiki yangu, mimi bado nipo nipo. Akamuuliza tena, utaoa lini? Akasema bado nipo nipo. Utaoa lini? Bado nipo nipo sana.
Ehe, hapo hapo baba nifate.
Nikufuate?
Ndio.
Mtoto nimfuate? Mtoto ana akili kweli huyu? Ngoja nimfuate. Ah, twende. Yaani kwa kibwana.
Ehe. Baba, tundura asemaje?
Eh?
Tundura asemaje?
Sungura.
Eh.
Sungura alisema hivi, bado nipo nipo. Maana alikuwa hataki kuoa. Sungura.
Tundura unamjua fisi? Tundura unamjua fisi? Tundura unamjua fisi? Tundura unamjua fisi? Basi tuotela tundura anaongea wewe. Tunasema tundura anaongea.
Au sungura zamani sawa sasa hivi.
Wa zamani watoto wa zamani kuwa wanaongopewa.